Yes, mimi ni Shoka Samalo, tupo katika msiba wa Ombeni Phiri. Bedho ni mtangazaji lakini pia ni strategics katika mambo ya media. Tuko na Lulu. Mambo vipi sister?
Safi, niko poa.
Uko poa? Pole sana kwa msiba.
Asante sana.
By the way, niliona chatting zenu za mwisho alikuwa anakupa habari ya okoto fulani hivi, lakini mbeleni akakwambia kwamba nilikuwa naumwa, umeelewa? Kwako alikuwa ni mtu wa namna gani? Kwa sababu naona mlikuwa ni watu ambao mnachati sana, washikaji fulani.
Yeah. Alikuwa ni rafiki yangu, ni mtu ambaye tuna share vitu vingi sana, tunaongea. Ni mtu ambaye mtu yoyote ambaye anajua kuhusiana na tunavyofanya kazi pale ST Bongo, anajua kwamba Ombeni mimi ndo mtu pekee ambaye nilikuwa niko naye karibu sana kuliko mtu yoyote ambaye yuko pale ofisini. Kwa ni mshikaji wangu, ni rafiki yangu, nimeondokewa na rafiki. Yeah.
Sawa. Eva Smile alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kusmile muda mwingi.
Yeah, sijai kumuona akikasirika. Na hata akikasirika dakika 2 ukimchekesha na kuchekea. Yeah, so mtu ambaye alikuwa anaweka, yeah, alikuwa anaweka vitu kwenye moyo.
Ni humble guy.
Yeah. Na sasa hivi kupata vijana wa hivyo it's yani kila mtu ana matatizo yake, kashavuruga, ukimvuruga naye anakuvuruga. Kwa hiyo kupata mtu ambaye yani is always smiling. Yeah.
Okay. Sawa, vitu gani ambavyo unaenda kuvikumbuka sana kwa Ombeni? Yaani ukikaa unaona kabisa alikuwa ni mtu wa namna gani, hivi vitu yani siwezi kuja kuviacha.
Upendo ndo kila kitu. Yani upendo, yani mimi napenda sana watu ambao wana upendo. Yani once he was like ni kijana lakini alikuwa anapenda wenzake, si mtu mwenye majivuno, sio mtu mwenye wivu na vitu vya mwenzake, mafanikio ya mwenzake. That was very good. Na ndo nitaenda kuvikumbuka sana. Anavyoongea kiutaratibu, matani. Yeah.
I say, vijana tunaondoka Lulu pia. Unaona vijana tunavyoondoka sasa hivi.
Yeah. I see. Tunaondoka sana.
Any message yoyote kwa vijana kuhusu maisha, kifo, kwa sababu udongo una meza.
Nadhani hivi tunaongea kila siku. Cha msingi tu tupendane, tukumbuke kufanya ibada, kumrudia Mungu wetu. Lakini unapopata nafasi ya kumuonyesha mtu upendo, muonyeshe akiwa hai. Tunaondoka bila kuaga. Hatua gani? Unaweza ukasikia tu kesho Lulu hayupo. Kasikia kesho mimi nikaja nikasikia wewe haupo. Kwa hiyo tunapita tu duniani. Kwa hiyo mambo mengine yote tuyaweke nyuma tu, tuangalie jinsi ambavyo tunaishi. Yeah.
Kupitia maybe kwa kumalizia, kupitia kifo cha the Ombeni Phiri, umewasamehe wote ambao maybe wanakukwaza nini?
Mimi huwa ninasamehe ili kupata amani yangu ya moyo. Sio kwamba kwa ajili tu ni kwa sababu ya kifo cha nimeona kifo cha Ombeni ndo niseme kwamba nimewasamehe watu. Since then mimi nilivyo, ili nipate amani ya moyo wangu ni lazima nikusamehe. Hasa kwenye kusamehe haimaanishi ni lazima uwe karibu yangu tena katika maisha.
Kosa aina lolote unasamehe?
Samehe. Mimi ninasamehe kila mtu. Yaani nina nafasi kwa sababu kama mimi Mungu ananisamehe mambo mengi namkosea, kwa nini mimi nisisamehe? Kwa mimi nasamehe, na nafasi kubwa sana ya kumsamehe mtu. Mtu akinikosea namsamehe. Ila kuna tofauti kwamba unapomsamehe mtu na kumweka tena karibu kama ilivyokuwa, hapana. Ili kusudi nisiumie na nisikereke, inabidi ukae kule mimi nikae huko. Lakini inamaanisha kwamba nime